Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Ndio. Upate kuona tena. Sawa.
18 na mwisho. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
Ndio. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hapa mpendwa mtazamaji, tunakuja kuona ni kwamba Sauli ametokewa na Mungu katika hiyo njia ya Dameski, na alipotokewa na Mungu alidondoka na akawa kipofu. Watu wengi wanamtumikia Mungu katika hali ya ukipofu. Unapotokewa na Mungu, na ndio maana sisi tulipoitwa tulitamani. Kipofu ni mtu anayepapasa papasa, ni mtu ambaye hana uhakika, ni mtu ambaye kutembea kwake ni kutembea kwa kupapasa papasa, hana uhakika wa chochote. Yaani yuko huku. Unakuta mi mwenyewe nilipoitwa nilikuwa nafikiri mi ni mwimbaji, mara niko kwenye kwaya, mara nipo huku, mara nipo kule. Kwa hiyo unapoitwa na Mungu, namba moja utakuwa mtu ambaye unatamani kufanya kila kitu, kila kitu, kuimba unataka, kuhubiri unataka, kuombea watu, kila kitu unatamani ufanye, unatamani ufanye kila kitu. Ni hali ya ukipofu, ni hali ya upofu. Kwa hiyo inabidi Mungu akuelekeze mahali ambapo utatolewa magamba ili uweze kujua nini kupasayo kufanya. Mungu hamtumii mtu ambaye Mungu hawezi kumtumia mtu ambaye yuko ajifocus kwa kitu kimoja, anagusa huko, anagusa kule, anagusa kule. Kwa hiyo Mungu hawezi kumtumia mtu wa namna hiyo. Mungu anamtumia mtu ambaye amejifocus katika jambo moja. Angalia, aka magamba akawa kipofu huyo Sauli, ilibidi aelekezwe kwa Anania kama ulivyoona msomaji wetu alisoma. Anania akaelekezwa na Mungu kwa Sauli, akamwombea. Yaani katika namna nyingine, bila Anania Sauli angebaki kipofu. Bila Anania angebaki kipofu. Kuna vitu hauwezi kuvijua baba wa kiroho asipokuambia. Kuna level hautofikia baba wa kiroho asipokusaidia. Fanya upendavyo, kuna vitu hautawahi kuvifikia, hautawahi kuviona mpaka baba wa kiroho akufungukie, akwambie. Kwa hiyo angalia sasa, Mungu akasema na Anania, akaenda akamwombea, akamwekea mikono, magamba imetoka. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umewekewa mkono na nani? Nani kakuwekea mkono? Nani aliyekufundisha? Nani aliyekubatiza? Hawezi kuinuka tu katika utumishi eti kwamba mimi ni mtumishi. Haujawekewa mkono, haujawahi kufundishwa, magamba haijatoka. Ndipo nakuta watumishi wengi wanaaibisha huduma ya Kristo kwa sababu ni watu hawana uzoefu na ni watu ambao wanaingia kwenye huduma hawana mtu aliyewasaidia. Na ndio maana hakuna mtumishi atakayesimama eti kwamba nimetokewa na Mungu, sasa hivi naanza huduma, malaika wamenitokea, nimepokea nguvu, naanza huduma. Hakuna kitu kama hicho. Lazima tu Mungu atakuelekeza mahali. Ninaongea na watu ambao wanaosema mimi sina kanisa, sina baba wa kiroho, mimi ni mtumishi. Wewe ni mtu wa ajabu kweli.